Mkicheza na moto kwenye ibada yangu iliyo takatifu, jinsi Nadabu na Abihu walicheza na moto wakaangamizwa. Tamko chungu sana lisitupate wajoli wenzangu, ni takatifu jukumu tuloitiwa la utumishi. Ondokeni kwangu ninyi maadui, kwa nyimbo zenu za kelele, mnashinda mkicheza na moto kwenye ibada yangu iliyo takatifu. Jinsi Nadabu na Abihu walicheza na moto wakaangamizwa. Tamko chungu sana lisitupate wajoli wenzangu, ni takatifu jukumu tuloitiwa la utumishi. Badala ya kuwafanya wanafunzi wa Yesu tunawafanya wafuasi wetu. Kama Herode, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu itatuzukia papo hapo. Badala ya takatifu tusifanye mzaha, tudumu katika ukweli, tuhudumu kwa Roho. Badala ya kuwafanya wanafunzi wa Yesu tunawafanya wafuasi wetu. Kama Herode, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu itatuzukia papo hapo. Badala ya takatifu tusifanye mzaha, tudumu katika ukweli, tuhudumu kwa Roho. Ondokeni kwangu ninyi maadui, kwa nyimbo zenu za kelele, mnashinda mkicheza na moto kwenye ibada yetu iliyo takatifu. Jinsi Nadabu na Abihu walicheza na moto wakaangamizwa. Tamko chungu sana lisitupate wajoli wenzangu, ni takatifu jukumu tuloitiwa la utumishi. Ondokeni kwangu ninyi maadui, kwa nyimbo zenu za kelele, mnashinda mkicheza na moto kwenye ibada yetu iliyo takatifu. Jinsi Nadabu na Abihu walicheza na moto wakaangamizwa. Tamko chungu sana lisitupate wajoli wenzangu, ni takatifu jukumu tuloitiwa la utumishi. Tusidanganye Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho hakika atavuna mema. Tusijidanganye, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.